Wenzangu hawa hawajatumia ubusara wote, wanataka kumkanyaga mwananchi kama kiatu ambacho hakijaoshwa wiki nzima au mwezi. Mheshimiwa, na uchungu sana na kuombea baraka katika kazi yako, mikoa yote utakayopita, au usionee haya, akikosa kula naye watakupotezea umaarufu wako. Wewe ni mgeni, ni kijana, unahitaji vijana wapige hatua. Au wenzako hawataki vijana wapige hatua, wanataka vijana wagande pale pale. Mheshimiwa, nakuomba, niko chini ya miguu yako na hawa wafanyakazi wenzangu ndani ya soko hili. Hii barabara hii wanakuambia wamepiga kifusi, walipiga cha nje, wamepiga cha nje, wameanza kule, wameenda mpaka barabarani, hapa wajaingia. Na hapa magari yanakuja ni kweli ni makubwa. Kwa wao wanapotaka kuweka tu kifusi ambacho ni matope, kamwe hatutokuwa na barabara. Walete hapa kokoto, kokoto. Kifuku mzee, mheshimiwa, hapo upiti, kifuku upiti, gari zinasimama kule, watu kuli ndio anakuwa anayepata, kwa sababu anabeba mzigo analeta ndani. Anayeumia ni mfanyabiashara, mfanyabiashara ndiye anayeumia, inabidi walipe kuli mbali waingize ndani. Mimi nashukuru, asante sana. Vijana wa saizi wamekuona ni mtulivu, mtenda haki na unapenda haki. Mkuu wa wilaya, naomba niko chini ya miguu yako. Mkurugenzi, naomba hiki kilio cha soko la Bomba Mbili, wewe ndio mkurugenzi wa mkoa, hapa kila kitu kinakuja kwako. Manispaa, sawa, hii manispaa yako mkurugenzi, watu wafurahi wanapokuona wacheke, ila ukifanya vibaya wakikuona wananuna, kwa sababu maneno yako hayafanani. Narudia, wanakaa kwenye kiti na kuvuta kwenye ofisi, wamesoma, wana degree, wana HD kielimu, wana elimu. Maskini wa yote hapa hajasoma, yuko hapa anatafuta. Na kuomba mheshimiwa, hawa piga bakora watanyoka. Nyoki kwa maneno. Mimi nakumbuka wiki iliyopita ametangaza yeyote aliyeharibu, yeyote aliyeharibu asifukuzwe, asihamishwe, afukuzwe. Yeyote kwenye kitengo chako cha waziri wa vijana, yeyote anayewapa tabu hawa vijana sasa hivi, mheshimiwa, usimchekee, anakuharibia jina. Hao wako bakora. Mimi nasema kwa hekima, heshima na taadhima, nashukuru sana. Wape muda hawa wakulima, wape muda watoto wa wakulima maskini wako hapa, hawajui ya kesho ni vijana.